Tanzanite mkapata dhahabu, mkapata almasi. Sasa bana, hizi hapa. Wakati tunaendelea kutafuta Tanzanite, hii haya madini tumepata makubwa, tunaweza tukaendelea nayo. Labda mko kwenye mgodi wa Tanzanite mnavuna dhahabu au mnavuna almasi. Kwa hiyo yule bwana akaniambia, mbona umekuwa positive wakati mlishawahi kugombana na Haji? Nikamwambia ugomvi wa mimi na Haji ulikuwa yeye yuko Simba, mimi niko Yanga. Sasa tuko Yanga mnagombana nini? Yaani yeye anakuja Yanga tunagombana nini? Ugomvi wake Yanga tulipata ajali akatusema akatucheka. Na mimi nikamshambulia. Kwa hiyo tukajibizana. Kwa hiyo ilikuwa ni katika kutetea brand. Hakukuwa na kitu personal against mimi na yeye. Jambo likaisha, tukamtambulisha Haji, maisha yanasonga mpaka sasa hivi. Na enjoy sana kufanya kazi na yule mwamba kwa sababu hamna maneno mengi. Yaani hawezi kuja kwenye kikao akaanza kubishana akatoa materminology manini. Anakuja kwenye kikao anasikiliza, anatoa plan zake, jamani 1 2 3 na mimi nafikiri hivi. Mnasemaje? Hivi na hivi na hivi. Mmesonga kikao kifupi. Sio mnabishana, mnakamuana, terminology kibao kwamba someone anajua zaidi kuliko wengine. Anaheshimu kila wazo la mtu kwamba huyu anafahamu anachokiongea, hila inabidi kwa mfumo wetu wa sasa hivi tuende hivi. Huyu anafahamu. Yaani sio mtu ambaye ana ignore. Moja ya vitu ambavyo nampendea sana ni hiyo kwamba anatambua na kuthamini kitu ambacho kinafanywa na kila mtu kwenye eneo letu. Kwamba wapiga picha, angalau picha zetu zimekuwa hivi, hizi picha ni nzuri na kuna nazo nzuri. Lakini sasa kwa sababu na wenzetu wanapiga picha hivi na hivi, twende tofauti. Hem, tuongeze 1 2 3. Taarifa zetu zimekuwa hivi, no, hem tufanye tuongeze vitu vingine kwenye taarifa zetu ili ziwe tofauti, sio tu za kila siku za kawaida. Sehemu ya kukosoa anakosoa, sehemu ya kupongeza anapongeza, maisha yanakwenda. Kwa hiyo sisi au mimi binafsi kama mkuu wa idara nafarijika uwepo wake na naona kabisa kwamba ndani ya hii miaka miwili ambayo tutakwenda au mwaka mmoja huu, baadaye ndo watu watasema kwamba mmepiga hatua kiasi gani, tofauti na sisi wenyewe kusema kwamba tunapiga hatua, tunapiga hatua. Sisi tunaona tunapiga hatua, lakini watu waje watutathmini waseme kweli baada ya kuja kwa Haji mmeongeza kitu na mmepiga hatua, na tunaamini tunapiga hatua ya kwenda mbele.
Mtazamaji, kumbuka tuko hapa saluni ya J&R Mtita Rozana Buguruni hapa tukizungumza na afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli na akiendelea kutupa mengi. Hassan, nitakuwa mwongo na nitakuwa nimejisahau nisipozungumza watani zenu kwa upande wa pili Simba Sports Club. Leo kumeibuka mjadala ambao umewashtua watu wengi. Umezungumzwa sehemu, lakini amezungumza ambaye mtu ambaye anafanya kazi kama yako. AHMED ALLY amesema kwamba hakuna ambacho mmeongeza kwenye timu, zaidi zaidi mmeongeza maneno, yani mmeboresha kwenye upande wa maneno.
Huo ni mtazamo wake AHMED ALLY. Kwanza bado mdogo, bado mchanga kwenye tasnia. Kwa hiyo naheshimu huo mtazamo wake, aendelee tu hivyo hivyo, atafanikiwa kama anadhani hiyo ndo njia sahihi ya kutafuta au ya kuisemea klabu yake. Mimi tangu zamani kawaida yangu sipendi kuzungumzia upande wa pili, na nikizungumzia labda kama kuna jambo la mno mno sana. Huwezi kunikuta kwenye interview kama hivi ukaniuliza nikakujibu kuhusiana na upande wa pili. Wao wana mambo yao, wana operation zao, wadili na wazee wao. Sisi tuna mambo yetu, tuna operation zetu, tunadili na mambo yetu. Haya mambo ya kwenda kwenye interview kila siku unawazungumzia wenzio, unaonekana wewe huna agenda.
Lakini nafasi yenu ya kuongoza ligi kwa alama 10, wapinzani wameona kama haipi mashaka, na wamesema kawaida yenu tu mnaongoza, lakini wao wanakuja baadaye wanachukua nafasi na ubingwa pia. Mmesema mnakusanya vikombe vyote, lakini tayari washawanyang'anya kimoja cha Mapinduzi Cup.
Waendelee na hiyo na kuamini hivyo. Hatuwazuii kuamini hivyo. Ni belief yao ambao wamekuwa nayo. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri katika kuamini hivyo. Ila mwisho wa msimu tutakuja kuzungumza ikiwa hapa au sehemu nyingine, utaniuliza swali kama hilo afu na mimi nitakukumbusha.
Kipindi hiko Simba washakuwa bingwa.
Vyovyote vile itakavyokuwa utaniuliza nitakujibu.
Lakini tumalizie hii na nyingine, hii ya mwisho kabisa. Hassan Bumbuli, imekuwa na kaida ya kufunga magoli machache pamoja kwamba mna mshambuliaji hatari kabisa Fiston Mayele, na baadhi ya Yanga washaanza kuhoji kwa nini imekuwa goli moja moja kwenye timu, imekuwaje?
Unless wamesahau kwamba ukifunga goli moja mwenzio asipolirudisha wewe ndio unachukua pointi 3. Unaona? Wapenzi wa mpira wasisahau hicho kitu. Kuna timu zinastahili kupata ile goli moja. Kama sisi tunafunga goli moja na alirudishi, kuna timu zinafungwa goli moja na zinashindwa kurudisha. Wasisahau hiyo kitu. Kwa hiyo kuna timu imefungwa goli moja ya Mbeya haijarudisha, kuna timu imefungwa goli moja Kagera haijarudisha, na sisi Kagera tumefunga.
Timu gani? Timu gani?
Nazungumzia tu. Na sisi Kagera tumefunga goli moja, Mwanza dhidi ambao tumefunga goli moja, lakini tunasonga mbele. Kuna timu inaitwa Ugiriki mwaka 2004, sijui watu walikuwa wapi. Hiyo wengi wapenzi wa mpira hawa wanaokuja kuja kwenye nani sasa hivi, hawa wasemaji wanaibuka ibuka hawana hata takwimu, hawajui hata 2004 sijui walikuwa wako wapi. Mwaka 2004 kuna timu inaitwa Ugiriki ilifunga goli moja mechi ya kwanza ya makundi ya Euro. Mechi ya pili ikafunga goli moja, mechi ya tatu ikafunga goli moja. Ilifuzu kwenye kundi lake. 16 bora ikafunga goli moja, robo finali ikafunga goli moja, nusu finali ikafunga goli moja, finali ikafunga goli moja. Ikawa bingwa.
Kwa goli moja moja.
Goli moja moja tu. Kwa hiyo wasihadaike sana na goli moja goli moja. Mpira una heshima yake. Na heshima ya mpira sio kumfunga mwenzio goli 10, 15. Wakati mwingine timu nyingi sana zinapocheza na Yanga, lazima watu wajue, hata mechi ya kirafiki tunaomba Yanga na Friends Rangers close the door, haitaonyeshwa kwenye TV. Friends Rangers wanakuja pale, wanakuja kucheza na Yanga. Wachezaji wale wanataka wakaonyeshe umahiri katika kumkaba Fiston Mayele. Mshambuliaji anataka aonyeshe umahiri jinsi atakavyomchachafya Bakari Nondo Mwamnyeto. Kiungo pale sasa, yani mimi leo yule Aucho nataka ndo naenda, ndo hana nafasi nyingine ya kukabana na Aucho kwa sababu timu yake haipo katika ligi kuu. Wala hawezi kukutana na Aucho kwenye FA. Pale pale kwenye hiyo mechi ya kirafiki anataka kukutana na mchezaji wa Yanga na kocha wa Yanga ndo apate nafasi ya kumuona yule namba 8 wa Friends Rangers ni mzuri. Sio kama unanielewa? Kwa sababu ya brandi kubwa ya Yanga. Ukubwa huu wa Yanga unafanya kila mechi kwetu hata kama ni ya kirafiki inakuwa ngumu ngumu sana. Na hiyo nakupa na ndo ilivyo. Kwa usifikiri goli moja moja Yanga sijui. Yanga kwanza mentality yetu ni kushinda.
So idadi ya mabao.
Sio idadi ya mabao, ni kushinda. Tukipata nafasi ya kufunga magoli mengi tunaitumia vizuri sana. Tumepata nafasi ya kufunga magoli dhidi ya Dodoma Jiji, tumeitumia. Chances zilikuwa created kama chance 8, tumetumia nafasi 4, tumescore. Tumepata nafasi ya kucheza na Mbeya Kwanza, nafasi ya magoli mawili matatu tukaipata. Tumepata nafasi ya kucheza na Tanzania Prisons, magoli mawili tukapata. Kwa hiyo unaangalia mpira unavyochezwa, nafasi tunazotengeneza na conversion. Wakati mwingine mnacheza katika mazingira ambayo hata nafasi ya kupata magoli mawili au moja inakuwa ngumu, lakini mnatumia individual brilliance kama mchezo wa Polisi Tanzania ulivyokuwa mgumu. Individual brilliance imetumika pale. Ambundo imeanzia kwa Aucho, Saido, Ambundo, Mayele, Ambundo akafunga tena. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani timu ilivyo struggle na tukapata nafasi ile mzuri na tukapata goli. Kwa hiyo uwezi ukasema katika mechi kama hiyo eti goli moja, goli moja, goli moja. Kama linakupa ushindi linatosha sana. Hatuna sababu ya kufunga magoli 6, 7, 9.
Lakini wakati mwingine magoli mengi huwa yanamwaga ubingwa pia.
Sisi tutashinda magoli, sisi tutashinda ubingwa kwa point, sio kwa magoli. Kuna wakati tulishinda kwa difference ya goli moja, lakini hatutarajii kushinda ubingwa kwa difference ya magoli.
Tunataraji kushinda ubingwa kwa difference kubwa, margin kubwa ya point. Haji amesema mpaka mwezi Mei tupate barua ya kwa bana, kombe lenu tuwapee wapi, afu tuseme jamani kombe hili twendeni Kigoma, kombe hili twendeni Tabora, au tuleteni Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hapo tunamaanisha kwa margin ya point, sio kwa sababu tuna magoli mengi. Na hizi issue za kutafuta magoli mengi sijui na nini na nini na nini, hizi issue ni timu zenye uoga, timu ambazo hazina uhakika wa kwamba zitashinda pointi nyingi, ndio ambazo huwa zina rush kupata magoli mengi. Na haya magoli mengi ukiyachunguza sana, wewe yachunguze vizuri, yana walakini. Hayo magoli mengi
Unamaanisha nini?
yana walakini hayo magoli mengi. Kuna timu ilifungwa goli 8 msimu uliopita, unakumbuka?
Unazungumza Simba na Costa.
Ilishuka daraja. Kuna timu ilifungwa goli 6 sijui 7 kule Arusha. Timu imetoka kwenye uwanja wake wa nyumbani imeenda kucheza Arusha. Kama uwanja wake wa nyumbani, kwamba uwanja wa nyumbani umefungiwa. Baada ya mechi ya Arusha uwanja wa nyumbani ukafunguliwa. Maana kuna kitu, kuna walakini hapo. Kuna timu ilifunga goli 8 hapa ikashuka daraja. Lakini ile timu ukiangalia mazingira ya zile goli 8 unaona mazingira. Kwa hiyo goli nyingi hizi zinakuwa zina walakini walakini. Especially kwa upande mwingine. Sisi Yanga kwa kuwa hatuna timu kibonde, tukiingia tukimpiga mtu tumempiga kweli kweli, kwa sababu hatunaga timu kibonde. Kila timu inakaza. Tulikwenda kucheza na mechi ya kirafiki na Mbuni FC Arusha. Watu wakaanza kucheka, mbona timu ya daraja ya pili? Tulikuwa tuna anticipate Mbao FC wako namna gani? Kwa sababu tuone radha ya ligi daraja ya pili ikoje. Tukacheza ile mechi na Mbuni. Tumerudi kwenda kucheza na Mbao, unaona how tough ilivyokuwa ile game.
Sawa.
Sasa ile game mimi nakwambia wangekuwa wengine ile kule wangekalia kitu. I'm telling you, wangekuwa wengine kule wangekalia kitu.
Si wameshinda 6 hapo?
Timu ambayo haijawahi kufika ligi kuu, haijawahi kuwa na timu ambayo imeanzishwa
Wameshinda 6 hapo.
na sehemu ya watu na wao. Unajua ni sehemu ya wao. Unajua
Na 6 sehemu ya wao.
Dar City ni sehemu ya wao. Of course kuna mambo mengine hatuwezi tu kuyazungumza, lakini Dar City ni sehemu ya wao.
Sawa.
Ukiona lineup ya viongozi wa Dar City ni wapambanaji lia lia wa wao. Kwa hiyo kwa ni sehemu ya wao. Of course mpira hauko hivyo, lakini okay, wameshinda goli 6 kwa timu ambayo haijawahi kuonja radha yoyote ya ligi daraja ya kwanza. Ndo kwanza imepanda kutoka kanda imeenda ligi daraja ya pili. Umeona? Kwa hiyo unaweza hata wachezaji wake na nini sio, lakini Mbao unaona kabisa kwamba hata mpira uliokuwa unaonyeshwa na Mbao ni wa kiwango.